Harmonize ameandika kwenye Insta story yake kwamba kwa sasa hahitaji tena machawa wala wasemaji, maana wakikosana ndio watu wa kwanza kuvujisha siri za Konde Gang. Mfano, Konde Gang hailipi, Konde Gang haina hela, Konde Gang haidai na mambo mengine ya kijinga kijinga tu ambayo ameyazungumza. Harmonize amemsihi DJ7 kwamba hata yeye siku akikosana basi asivujishe siri mbele za watu, na hata kama kuna madai basi washitakiane kwenye baraza la Waislamu na sio mahakamani ili mambo yakae sawa. Ujumbe huu kutoka kwa Harmonize unaonekana ni dongo kwenda kwa H Baba, maana yeye ndiyo ambaye ameondoka na amekuwa akiichafua Konde Gang. Lakini vipi kuhusu uhusiano wa Harmonize na Mwijaku? Upo vizuri kweli? Maana Mwijaku ni chawa wake pia. Ina maana Mwijaku hatakii Konde Gang? Mbali na hayo pia inaonekana Harmonize ameumizwa sana na swala la Sara kwenda mahakamani. Inaonekana alitamani kesi iishie kwenye baraza la Waislamu. By the way, huu ni ujumbe wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na mbaya zaidi, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba mahusiano ya Harmonize pamoja na Mwijaku kwenye masuala ya uchawa yakawa yamefika mwisho kwa aina ya uainisho ambao Harmonize kupitia kwenye Insta story yake ameweza kuzungumza katika mazingira ya wazi zaidi kwa ambao wanatizama. So baada ya Harmonize kuandika hivi sasa hataki pisi yoyote, akipendwa na Mungu inatosha tu, pia akiongeza kuwa kwa sasa hataki machawa wala wasemaji, Mwijaku ameamua kumjibu kauli hizo kutoka kwa Harmonize. Cha kushangaza zaidi, Mwijaku ameibua mada ya Harmonize kufanya zinaa na mama na mtoto wake. Hapa nadhani mnaelewa huyu mama na mtoto wake ni akina nani. Inawezekana kwamba Harmonize akawa amejichimbia kaburi pia katika mazingira. Mwijaku anaandika kwenye ukurasa wake wa Twitter eti akinipenda Mungu inatosha. Mungu akupende kwa kipi? Au kwa ubora wa zinaa unazofanya kwa mama na mtoto wake? Hebu futa jina la Mungu mdomoni mwako, Firauni mkubwa wewe, ameandika Mwijaku kupitia kwenye mtandao wake. Kiukweli ukitizama majibizano wanapoelekea watu hawa sio pazuri kabisa. Hata kama ni kutafuta attention kwa ajili ya ngoma mpya, hakika hapa wanaenda chaka. Swala la Harmonize kuzagamuana na mama na mtoto linaingiaje hapa kiasi cha kuweza kutengeneza headlines kubwa zaidi ambazo zinazungumzwa? In fact, hii nimekuwa ni story kubwa sana. Baada ya Harmonize kuandika kwenye Insta story yake akinipenda Mungu inatosha, Abby Chams pia naye ameandika hivyo hivyo, akinipenda Mungu inatosha. Je, wawili hao hivi karibuni wana ngoma ya pamoja au mood zao leo zipo sambamba tu, wameibuka na maneno yanayofanana? Hivi karibuni Abby ametoa ngoma ambayo amemshirikisha Harmonize Closer. Hivyo watu wengi zaidi wanatabiri kwamba tarehe 30 ya mwezi huu katika ngoma ambazo zitaachiwa na Harmonize, basi mojawapo atakuwa ameshirikisha Abby Chams, maana leo ama wameungana kutafuta attention kwa pamoja. Game la sasa ni gumu sana. Ubaya ni kwamba unapotafuta attention, raia tayari wanasanuka kwamba kuna ngoma inakuja, kiasi cha wao watu kuweza kuzungumzwa na mambo mengi sana ambayo yanaonekana kuweza kujitokeza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. In fact, nimepita kwenye Insta story ya star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ameendelea kuandika ujumbe mkubwa zaidi ambao unaonekana kama kupigiwa hashtag hivi. Anaandika, man, I just wanna do good music. I just wanna do what I can. Just wanna love God. I just wanna taking care of my family, my mom, my dad, my wife, my two daughters, my friends, fight nobody. Hata kama niwe mkosefu vipi, naamini Mungu hatonitupa, na ndio maana kuna toba, ndio maana Mungu anasamehe mara 70. Hajawahi kubadilika wala kughairi, hasafiri, hakosei. Unaona bana, Mungu hata kupata na kukosa kwangu yeye ndo anajua. Anazijua mipaka siku nitakazokuwepo duniani. Hata huu maarufu nilionao sikupewa na mtu yeyote pasipo idhini yake yeye. Kama kuna anayemjua ana mchango mkubwa zaidi kwenye maisha yangu kumpita Mungu Baba, basi ana haki ya kuongelea lolote, nami nitamwachia yeye amjibu inshallah. New music on Friday, one love you all, but God is the first, I love more than. Akaweka emoji ya kopa ikiwa ni kama ishara ya kuweza kuainisha kwa namna gani anampenda Mwenyezi Mungu katika mazingira ambayo amechapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Yeah, huyu ni Harmonize kupitia katika sehemu ya post ambayo ameichapisha, si ndio bana? Sasa ukijaribu kutizama his moods, majibishano haya ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, ni kana kwamba kama kuna kitu ambacho kipo na kinaendelea baina ya watu wawili.
Kama sio ngoma basi kuna mazingira fulani hivi ambayo yanatengenezwa ya kuweza kuwaaminisha wadau ambao wanafuatilia game ya Bongo Flava kwamba kuna ugomvi mkubwa kati ya Mwijaku pamoja na star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Harmonize. Yes, so far so good. Nimejaribu kupita pia kwenye Insta story ya Mwijaku ili kuweza kufahamu kama kunaweza kuwa kuna posti mpya ya majibu pengine ama namna nyingine yoyote ambayo inazungumzika kutokana na sehemu ya mazingira ambayo yamezungumzwa. By the way, Mwijaku kipenzi cha Watanzania yuko zake kule Mwanza akiendelea kufanya promotion ya show ya Fiesta kama ambavyo tunafahamu. And bad luck ni kwamba Mwijaku na Harmonize hawa ni washikaji ambao tumeona wakifanya kazi kwa karibu sana. Mwijaku amekuwa ni sehemu ya kumsupport Harmonize, lakini Harmonize pia amekuwa sehemu ya kuweza kufanya promotion ya mambo kadhaa ya star wa muziki wa Bongo Flava, Harmonize mwenyewe pamoja na Mwijaku. Sasa hiki ambacho kinazungumzwa ni kwamba Harmonize hahitaji tena machawa na wala wasemaji, ni kama kinakwenda kuteketeza hivi pengine mahusiano ya Mwijaku pamoja na Harmonize, ama ni ile training tag tu ambayo inatumika kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe na mambo mengine yaweze kuzungumzika zaidi. Ujumbe huu kutoka kwa Harmonize unaonekana ni dongo kwenda kwa Mwijaku in fact. So unaonaje uamuzi huu wa Harmonize kuhusu kukaa mbali na machawa na majibu ambayo ameyazungumza Mwijaku katika sehemu ya chapisho lake kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Eti unajisifu Mungu akupende wewe kama ulionyesha mavideo ukamtafuna huyo mwana mama, kisa tu aligundua unamtafuna mtoto wake. Sasa wewe una akili kweli? Nikwambie tu kama ulitaka kunilazimisha nikamwage malasha maiti, anasema uliotoka nayo Chitoholi ofisini kwa Mwambino ili umkomeshe na kukamata kwangu hiyo dhambi yako wewe ukaniona msaliti. Sasa Mungu gani atakupenda wewe? Ni Firaun na utakufa kifo kibaya mno, nakwambia tabu. Anasema tubu dhambi zako, ameandika Mwijaku kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Oya, Mwijaku na mshikaji Harmonize ni kama wanakutana kwelikweli. Yes, walitaka kumchanja chale nini kisomo cha kiapo. Da, ebane, unazungumzaje maamuzi haya na vichambo hivi ambavyo Mwijaku pamoja na Harmonize wameendelea kutupiana kwenye Instagram? Dondosha maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Mpapuki.